Ni story ya kusema ID imerudia rudia sana. Kila mtu akichukua hii mic anaongea juu ya Wasomali na ID. So nataka niwajibu sasa. Then kuna Somali country na kuna Somali community. Kwanza watu wajue kuna Somali community kama vile kuna Kisii County na Kisii kabila. Mjue kuna hivyo. Pia then mkisema Wasomali, Ruto hakuongea story ya Somalia. Somalia iko na president yake na iko na government yake huko. Huku ni Kenya na rais alikuwa anahutubia wa Kenya. Mjue hivyo. Ya pili sasa, mambo ya ID. Mambo ya ID lazima tupewe. Hiyo hatuombi. Wanaelewa? Hiyo lazima, hiyo ni lazima. Na hiyo lazima tumepewa haki. Hiyo haki tulipewa na constitution ya Kenya. Katiba ya Kenya inasema kila mwananchi apewe ID. Hiyo ni haki ya wananchi. Mnaelewa hiyo? Then ya pili, hii ya story ya kusema ati na tukupigania nchi freedom na wazungu, nyinyi watu wa Western na watu wa Eastern, na ile ardhi iko Northeastern, gani ndio kubwa? Kama tukupigia hiyo mambo ya freedom, hiyo ardhi tulipata aje? Eh? Hakuna cha kugarabu. Hiyo ardhi ni kubwa sana na tuliwapigania. Mtu akutoka sijui huko kijijini amefika Nairobi, hakufika store na Garissa na hakupitia hii dunia, ndiye anakuja kuongea story ya Northeastern. Nenda Northeastern ujionee pale ile masanamu ziko pale, watu wa freedom fighter walipigania, na ile mabarabara zilipewa hizo majina zao, ndio utakuja kusema Wasomali hawakupigania mambo ya freedom. Then ya pili, story ya kuzaa watu wa kuzaa wengi. Story ya watu wa kuzaa wengi, mimi nasema kwamba Wakenya mkomeshe story ya kutumia condom. Hiyo ndio inazuia kwamba msizae wengi. Mnaharibu watoto, mnaharibu watoto. Mnamwaga pale kidogo, mnamwaga maji nje, unatumia condom ndio unataka upewe watoto. Utapata watoto wapi? Mwaga kwa mwanamke mtoto upate hata kama ni haramu. Ajilete. Ndio mkuje msema mna pia nyinyi mnazaa. Unaoa bibi moja, namalizia hivyo. Mnaoa bibi moja then mnatumia mpango wa kando na makondo, kisha mnalalamika hata mko na watu wawili. Na sisi tunaoa wanawake wanne na kumaga nje tunaweka ndani. Hatumagi nje. Unaelewa? Hapo namalizia hivyo. Then nasema ndugu zangu wenye wanasema Wasomali wasipewe ID. Wale Wasomali wanapewa ID ni wale Wasomali wamezaliwa Kenya hii na wako na haki. Then mtu wakati mimi niko na ID. Wakati nilikuwa najitafutia ID nilienda na certificate yangu ya birth certificate na high school certificate ndio nimepewa. Then ni hivyo tu, hakuna cha mambo ya vetting. Lakini ukimwambiwa Nairobi barabara ngapi zinaingia zinatoka, hiyo maswali ndio tutaki. Namalizia hapo.